Kumtakasa ili kusudi Yesu endelee kumsafisha, kumuosha vidonda vyake. Yesu anapotutazama mbele zake, analiona taifa linanuka, analiona taifa linaoza. Anapotazama ndani ya moyo wako, wewe unajiona uko salama, lakini Yesu anapokutazama anakuona ni kama vile vidonda ambavyo vinatoa usaha, jeraha ambalo halijafungwa. Ni nani awezaye kuja kuvisafisha vidonda vyetu kama sio damu ya Yesu msalabani? Nani yuko tayari mchana wa leo kusogea mbele za Bwana ili kusudi Yesu aendelee kumtakasa kwa damu yake? Nasikia kuitwa. Bado tuko kanisani, tumewanga sana na bado tuko kanisani, tumeogopea sana, tumefanya uongo sana na bado tuko kanisani, tumezini sana na bado tuko.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.
Bado acha kulia, futa machozi, inuka uende safari
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.
Jambo la pili, nguvu ya msalaba inatusaidia kuonyesha thamani ya mateso ya Yesu kwetu. Nguvu ya msalaba inatusaidia kutuonyesha thamani ya mateso ya Yesu kwetu. Mateso ya Yesu kwetu yana thamani gani? Tunapoimba Yesu ameteswa, asante sana Jinjimili kwa wimbo wenu wa kwanza. Nguvu ya msalaba, jambo la pili, inatusaidia kuonyesha au kutuonyesha thamani ya mateso ya Yesu Kristo. Thamani yake, mateso ya Yesu Kristo yana thamani gani katika maisha yako? Mateso, wakati Yesu anateswa, anapigwa amenyamaza, anapigwa mijeledi wa kwanza, wa pili, mpaka wa 39 anachubuka. Na ile mijeledi ukifuatilia ilikuwa na miba makucha, maanake ilikuwa inapiga inafungisha mwili, wanaendelea tutegeke lenka lenka na nyama. Ina thamani gani hayo mateso ya Yesu Kristo msalabani? Yana thamani gani katika maisha yangu? Yana thamani gani katika maisha yako? Na ndiyo Isaya wakati anatuandikia hizi habari za Isaya 53 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, jana tuliuona, lakini ule mstari wa tatu na wa nne anatuonyesha Isaya tutambue thamani ya mateso ya Yesu Kristo msalabani. Baba, kimbia hapo twende.
Katika mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ndio. Yes. Ndio.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Haleluya. Thamani ya mateso ya Yesu Kristo msalabani kwetu yalikuwa makubwa mno. Jambo la kwanza, yeye alibeba huzuni za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza juu ya thamani ya mateso ya Yesu ni makubwa kwa sababu yamebeba huzuni. Ile zamani wakati Yesu anapigwa, anawekewa mpaka na kofia ya miiba kichwani, yeye alikuwa ameyabeba mateso yetu, huzuni zetu, alikuwa amekubali avumilie mateso ili kusudi mtu mmoja ambaye anateswa na kunyanyasika katika Ukristo wake usije ukahuzunika, kwa sababu tayari yupo ambaye amekwisha zibeba huzuni zako. Hata kama wakung'eng'e, hata kama wakuone haufai, wakuone hauna thamani, mwambie Kudharauliwa. Hivi mnajua kudharauliwa? Akaonekana hana kitu, ambaye ni mkombozi ameshuka, taifa linamwona hana thamani, amedharauliwa, hathaminiki, umuhimu wake haupo. Kama tu mwanadamu ukidharauliwa kwenye jamii unajisikia vibaya. Sembuse na Kristo jinsi alivyodharauliwa. Hivi mambo yanayofanya mtu adharauliwe ni yapi? Mimi mmenidharau sana. Jambo la kwanza si umaskini eti? Unajisikiaje kwenye ukoo wenu? Mnakutana kwenye kikao cha ukoo, kila mmoja anayekuja anakuja na gari, mwingine anakuja na pikipiki, halafu wewe unaenda kwa usafiri wa kudandia. Halafu mnapofika kwenye kikao, wenzako wamepiga suti, wamepiga na nini? Gonga nini hii inaitwa? Gonga snake, gonga nyoka. Halafu wewe unakuja dara zenyewe zilishaisha. Nikwambia hivi, hata kama ungekuwa mkubwa wao, unashangaa unaambiwa kumerageshi kome.
Ndio gete.
Umasikini unaweza ukakufanya ukafanya nini?
Ukadharauliwa.
Ukadharauliwa. Lakini Yesu alikubali kudharauliwa ili Wakristo masikini wapate kuheshimishwa siku ya mwisho.
Amina.
Ukienda kwenye kundi la watu waliosoma, wewe hujasoma, watakuona wewe si nini? Si kitu. Yesu akakubali adharaulike ili kusudi Wakristo ambao hawajasoma waonekane ni wa thamani siku ya mwisho, wawaaibishe na kuwakanyaga kanyaga wasomi wote ambao ni wapagani dakika ya mwisho. Tuulizane tu wa mama hapo, nani alijua Busanji mimi nitasimama kuhubiri siku moja na wewe umeketi hapo umenisikiliza? Yaweza kwa wengine mnifahamu vizuri, wa Mahaha mpo mnanifahamu vizuri. Ilikuwa imefikia wakati orobe tatu kabeta ako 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 ako, na wengine mpo mnaitwa hayo majina ako ako ako. Au wewe ni mwenyeji kwangu. Ulijua hata siku moja utakuja kabisa na mimi unawishe maji ya moto, ninakula kwenye baraza eti mhubiri. Tulidharaulika yamkini kulingana na tabia tulizokuwa nazo. Mtu anaweza kadharaulika kwenye jamii kulingana na tabia aliyonayo, jamii ikamdharau. Unaweza ukadharauliwa na mke wako kulingana na matabia yako mabaya mabaya. Baba usiyejiheshimu, mama yo mna mtolewe na miliko. Kwa hiyo cheke kotolewe na ngosha kishotolewe na niko. Wakoyoseka urore ku bantu. Yuno kuyoba mpake kwa mkutano ni kwentelekesha mpaka kwa nyume yenge. Mano le mano kukaya kole koniko. Otiyelelilwa kwanje kwa magoro mpaka kongoti. Manne kwa mikoti. Nimesema mimi nimetokea Geita, kule kwetu kuna mikoti. Orewa na baba, jielewi kuanzia kichwani, kwa mgongo, kwa humbe, kwa magoro mpaka na koke. Watu tulidharaulika kulingana na tabia zetu, na yamkini Na wewe unadharaulika kulingana na tabia yako, lakini Yesu tulipomwamini tukakubali kutembea naye, akatuita na sisi tukausogelea msalaba, akatuita tena kwa majina yetu, akatuambia leo yeye ndio maana akapigwa kwa sababu yaweza kuwa tulikuwa tumedharaulika. Siku moja tusionekane tumedharaulika, tuonekane na sisi ni wa maana, ni watu kati ya watu. Yesu akakubali kudharaulika ili kusudi ya mtu ambaye pengine alikuwa bado hajamwamini Yesu, jamii imemdharau na kumtenga. Siku moja atakapomwamini, acha ingizwe kwenye kundi la watu kuheshimika. Na ndio maana Yesu akawaambia wale majamaa, mtu atakayenitumikia Baba wa mbinguni atafanya nini? Sasa Mungu ananiheshimu, sembuse na wewe. Mungu ananiheshimu, sembuse na wewe ushindwe kuniheshimu. Mimi nawaambiaga kila siku wapagani, na nikuibia hii siri, mpagani yeyote anayeishi mwambie kwamba anaishi kwa sababu yako. Sawa?
Sawa.
Unaniuliza unajuaje? Biblia inasemaje? Inasema hivi, Mungu atakapokuja kuchukua kanisa kutakuwa na nchi tena?
Hapana.
Mungu akija kutunyakua kutakuwa na dunia?
Hapana.
Hata kama angekuwa amejenga magorofa yamefika mbinguni, halafu mpagani sutatoka kamaswa nesa kafuetemo ulashikolo Kristo Yesu kunyakua kanisa lake, maana yake dunia inakunjwa kunjwa kama karatasi, magorofa yanakunjwa kunjwa mle, yanatupwa motoni. Yesu akakubali kudharaulika ili kusudi Jafeti Busanji kutoka Mahanga Garu apate nini? Heshima. Yesu akakubali masononeko yote ili kusudi mtu ambaye ananyanyaswa na mume wake usiwe na huzuni, uwe na tumaini kwa sababu umemwamini Yesu. Yeye ulimwengu si yeye atakuja kutuchukua, na anasema katika Ufunuo 3 atatufuta machozi. Thamani ya mateso ya Yesu msalabani, amebeba huzuni zetu, anakubali kutengwa, anakubali kutengwa ili kusudi mtu mmoja usitengwe. Na sisi tunapata huzuni kutokana na matatizo mbalimbali. Magonjwa yanapokuja, mioyo yetu inajawa na nini? Lakini akasema siku moja Yesu, imekwisha, watu wote wapate kufanya nini? Manake afya zetu sisi tumepona. Uruka homa kakubita tu kwa muda. Haleluya. Thamani ya Yesu Kristo, thamani ya mateso ya Yesu Kristo kwetu, ikiwezekana taka kabisa hiyo. Mateso ya Yesu yana thamani gani? Hata kama hujui kuandika, lakini andika tu kichwani. Mateso ya Yesu Kristo yana thamani kwa sababu mateso yake ndio yaliyofanya yabebe huzuni zetu. Kwa maana kuna mstari mmoja kule mbele, mtumishi mmoja akaandika akasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini katika Bwana. Unakaa na huzuni ya nini? Mose, wacha nikucheke. Unajua ukizoea sana kuwa mtu mwenye huzuni, utajikuta ule kikoro hanorore mwanike. Na muundo wa mwanadamu ambao Mungu ametuumbia kutembea, tuwe tunatembea kama tukuku. Kwangu tukatondolaka tu. Tukatondolaka tu. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa kujaza huzuni tu kwenye moyo wako, wikutanose, unakuwa kama vile ni pipi wale merono kusimeza katika koko, wala simeza katika ibada. Ueleweki mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Mahuzuni tu. Wakama mpaka wa nyuma, mahuzuni tu homu mere. Jambo la pili, nguvu ya msalaba inatusababisha kutuletea utakaso.
Katika maisha yetu. Wakati damu ya Yesu inamwagika pale msalabani, na nikwambie kitu kimoja, jambo la jana lilikwisha fanyika, jambo ambalo leo Yesu ametulia, maana yake ni mwendelezo wa maisha yetu wa Kristo. Kila siku tunaendelea kutakaswa na damu ya Yesu. Maana yake hatuwezi tukajikamilisha kwa kuomba sana, hatuwezi tukajikamilisha kwa kuimba kwaya, hatuwezi tukajikamilisha kwa kutoa sadaka nyingi, hatuwezi tukajikamilisha kwa kumtolea Bwana matoleo, bali kinachotukamilisha sisi ambao ndio mwendelezo mpaka Yesu atakapokuja. Wakati damu ya Yesu inatiririka msalabani, maana yake inatusafisha makovu yetu, inatutakasa. Tunaendelea kutakaswa siku kwa siku, siku kwa siku. Damu ya Yesu ndio damu pekee inayoweza kutakasa uovu wa mwanadamu, na ndio maana damu ya ng'ombe, kondoo na njiwa havikuweza kutakasa uovu wa Waisraeli. Na ndipo damu ya Yesu wakati inatiririka, maana yake inasafisha, inasafisha. Na ndio maana unaweza ukajikuta kwa Mkristo wakati umeanza kusali ulevi bonga, wakati mwingine pia moja, pia kreti moja, lakini Mungu akaanza kukusaidia, ukaanza kunywa pia tatu, pia mbili, pia moja, mwisho wa siku unaacha. Maana yake damu inaendelea kukutakasa. Ulikuwa ni muongo wa kupindukia, kadri unavyomfuata msalaba, unapoendea msalaba, unajikuta uongo unaenda ukapungua, unapungua, mwisho wa siku unakuwa safi. Waweza kuwa ulikuwa ni mzinzi kila kona, mtaa wa pili una demu, mtaa wa pipi una shimbe, mtaa wa nne una nani. Wakati unapoendelea kumkaribia Yesu, damu ya Yesu inaendelea kukutakasa. Watu tumejawa na huzuni, hatuna amani kwenye mioyo yetu, tumejawa na makovu, tumeumizwa na ndugu na jamaa na rafiki, wakati mwingine mpaka watoto wetu wameleta maumivu ndani ya mioyo yetu. Petro inasemaje mzee wangu?
Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 inasomeka kwamba kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu.
Mstari wa pili. Yes. Yes. Ndio. Neema na amani na ziongezwe kwenu. Una amani mpendwa wangu? Una amani mpendwa wangu? Una amani? Una amani? Hakuna kuwa mtu wa mawazo mawazo. Mkristo naye mwamini Yesu Kristo. Kwa nini moyo wako umejawa na makovu, maumivu? Watu kwa sababu wanamwacha Mungu, ndio maana hawajikuta maumivu ndani ya mioyo hayaondoki. Lakini wakati mwingine yaweza kuwa hata unapoona mambo mabaya yanaingia kwenye taifa, yaweza kuwa taifa tumekwisha kumwacha Yesu, na ndio maana mambo ya kuumiza yanatawala na mambo mengine mabaya kabisa. Natamani jioni tupate muda tuombe kwa ajili ya tatizo ambalo linaendelea kuitesa dunia, na tatizo hili lilisababisha Sodoma na Gomora kuchomwa moto. Watu wasomi wenye akili, viongozi wakubwa, ndio wanakuwa wa kwanza kutetea jambo baya kabisa linaitwa ushoga. Tuache hayo, ni ya jioni, nikitupa kibali. Maumivu ndani ya mioyo yetu. Hebu soma hiyo mstari wa 24 inasemaje? Damu ya Yesu inaendelea kutusafisha mioyo yetu, mioyo yetu ambayo imejawa na maumivu, makovu. Damu ya Yesu inaendelea kututakasa mpendwa wangu. Mateso ya Yesu wakati damu inamtoka, maana yake kuna mtoto wake mmoja Nyasato, Mungu anataka asafishwe. Sura ya pili mstari wa 24.
Katika sura ya pili inasomeka kwamba yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Yes. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanya nini? Tumeponywa. Lakini jambo linaloendelea kusikitisha katika dunia tulionayo Na yaweza kuwa kanisani kwako, kanisani kwetu, watu unapowatazama kwa nje ni watu wanaonekana kama vile wako safi, lakini ndani ya mioyo yao yamkini wamejaa mateso, wamejaa huzuni, wamejaa masikitiko. Ni nani atakayekuja kuwasafisha? Unapowaangalia kwa nje wako vizuri, ukianza kufuatilia mmoja mmoja ndani ya moyo wake, yaweza kuwa ameumizwa, yaweza kuwa ametengwa, yaweza kuwa na shida. Damu ya Yesu inapotiririka pale msalabani, na ndio inayoendelea kututakasa. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa Agnes, acha nikuonyeshe nia ya leo ambako tumefika. Unapoona mtu anaendelea kuishi, anaishi vizuri kabisa, lakini kumbe ndani ya moyo amejaa shida. Huyu ndiye mwanadamu ambaye anaishi katika dunia ya leo. Unayemwona huyu ndiye mwanadamu. Unapomtazama kwa nje, wakati mwingine anaimba kwaya, yuko safi kabisa. Unapomtazama kwa nje amechomekea, yuko safi kabisa. Hauwezi ukajua maumivu yako wapi, hauwezi ukatambua huyu mwanadamu anaumizwaje, hauwezi ukajua moyo wake ukoje. Moyo umejaa maumivu makovu. Mzee wangu kimbia Isaya ile 1 anzia mstari wa 5 na wa 6, jinsi ambavyo mwanadamu amejawa makovu mwili mzima, lakini unapomuona anapotembea anaonekana ni mwanadamu ambaye yuko safi. Mungu alipotazama anaona moyo wa mwanadamu unahitaji kutakaswa na kusafishwa, na ndio maana akakubali kuvumilia kutengwa na kudharauliwa. Waliomuona hafai, ili kusudi mtu mmoja ambaye leo yaweza kuangetembea hivi jamii na akaonekana si wa maana, Mungu akakubali kudharauliwa ili kusudi mtu mwenye makovu ndani ya moyo wake. Anaposema kutakaswa, anazungumza habari za ndani ya moyo wa mwanadamu, sio nje, ni ndani ya moyo wa mwanadamu. Isaya 1:5-6 inasemaje?
Isaya 1:5-6 inasema kwamba mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Sasa mnataka kupigwa,
hata mkazidi kuasi?
mbona mnaendelea kuasi?
Kichwa chote ni kigonjwa,
Mwanadamu wa leo ambaye unamwona kanisani, kuanzia kwenye kichwa ni mgonjwa,
moyo wote umezimia.
moyo wake hautamaniki. Hata kama angekuwa fundi cherehani mtaalamu kiasi gani, kuwa namna hii asingeweza hata kuishona. Huo ndio moyo wa mwanadamu ambao Mungu anautazama,
Tangu wayo wa mguu hata kichwani
kuanzia kwenye miguu yake.
hamna uzima ndani yake,
Hakuna uzima kwa mwanadamu. Maana yake watu ni maozo tu, watu wameoza tu. Unapowatazama shida chikanda kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu ni uozo tu, wananuka. Yesu anapowatazama watu hawanahitaji kutakaswa kwa damu ya Yesu. Ndio
bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha.
jeraha na machubuko,
Havikufungwa,
vidonda ambavyo vinatoa usaha.
havikusongwazongwa.
Yesu anapotutazama mbele zake, yamkini anatuona tuna vidonda, na tena vidonda vimeanza kutoa usaha. Itakuwa ni mambo yetu, maisha yetu tunayoyaishi. Tunaenda mbele za Bwana tukiimba, lakini Mungu akitutazama anatuona ni kama vile vidonda vinavyotoa usaha. Maana yake tunanuka. Ni nani yuko tayari leo kuusogelea msalaba ili kusudi Yesu endelee kumtakasa, ili kusudi Yesu endelee kumsafisha, kumuosha vidonda vyake? Yesu anapotutazama mbele zake analiona taifa linanuka, analiona taifa linaoza. Anapotazama ndani ya moyo wako wewe unajiona uko salama, lakini Yesu anapokutazama anakuona ni kama vile vidonda ambavyo vinatoa usaha, jeraha ambalo halijafungwa. Ni nani awezaye kuja kuvisafisha vidonda vyetu kama sio damu ya Yesu msalabani? Nani yuko tayari mchana wa leo kusogea mbele za Bwana ili kusudi Yesu aendelee kumtakasa kwa damu yake? Nasikia kuitwa. Unaweza ukasogea mbele zake Bwana wetu Yesu Kristo ili kusudi tuombe pamoja.
Yamkini unapojitazama wewe uko salama, lakini Yesu anapokuangalia unanuka mbele zake, hautamaniki. Hakuna kitu kitakachoweza kukusafisha isipokuwa ni damu ya Yesu. Mateso ya Yesu pale msalabani, wakati damu inatiririka, ni kwa ajili ya kutusafisha. Uovu tulio nao, tumeloka sana na bado tuko kanisani, tumewanga sana na bado tuko kanisani, tumeogopea sana, tumefanya uongo sana na bado tumo kanisani, tumezini sana na bado tuko kanisani. Ni nani anayeweza kutusafisha? Hebu pita mbele mpendwa wangu, tuombe pamoja. Yamkini Mungu anapotutazama anatuona tunanuka, na hata tunapoomba ananyamaza, kwa sababu tunatoa usaha mbele za Bwana. Tokea tutuombe pamoja. Usimtazame mtu, wewe ndiye Mungu anayekutazama. Unaweza ukajiona uko salama, kumbe salama.
Kwa damu
Ya msalabani.
Nimesogea.
Nimesogea
Sogea kwenye msalaba wa Yesu.
mtini pako,
Vidonda vyako yeye yuko tayari kuvisafisha.
nisafishe kwa damu ya msalabani.
Nimesogea. Sogea tu mpendwa wangu.
Nimesogea
Damu ya Yesu ndio pekee.
mtini pako,
Damu ya Yesu pekee. Damu ya Yesu pekee. Damu ya Yesu pekee. Damu ya Yesu pekee. Damu ya Yesu pekee.
nisafishe kwa damu ya
ya msalaba.
msalabani. Nimesogea mtini pako, nisafishe kwa damu ya msalabani. Nimesogea.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
Bado acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.